Angalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Majira, lenyewe lina habari kubwa inayosema JPM avunja ukimya wizi mabilioni polisi, ashangazwa mhusika kutokamatwa, ajira za raia shakani, atoa maagizo. Habari nyingine inasema Magufuli anastahili kupokea kijiti cha JK CCM, vigogo 12 NSSF wasimamishwa kazi, wapo wakurugenzi 6, mameneja 5 na mhandisi mmoja. Ombaomba wapewa miezi 3 kurudi makwao. Makonda apokea msaada wa bati 10,000. Tukiangalia gazeti la Tanzania Daima, JPM aibua lugumi mpya polisi. Na habari nyingine anasema vigogo NSSF wang'olewa kama vibaka, Bavicha na CCM hapatoshi Dodoma. Tusime yaendelea kutia fora matokeo kidato cha 6. Na katika gazeti la Jambo Leo, ufisadi polisi ni wa ubadhilifu wa mabilioni ya shilingi, mzabuni alipwa kushona magwanda hewa. Habari nyingine, Magufuli afunda makamishna wapya na vigogo 6 NSSF wapigwa stop. Makala maalum mapango ya Amboni na Majaliwa aja na mkakati wa maji. Gazeti la Raia Tanzania, hapa kazi tu, mtikisiko NSSF, wakurugenzi 6, mameneja 6 wapigwa chini. TCU yazuia udahili St Joseph, kesho kufungua udahili mwaka huu wa masomo. Raisi ahoji kwa nini ujadiliane na jambazi, mbunge aokoa ardhi ya mjane. Na tukiangalia gazeti la Mtanzania, kimenuka NSSF, wakurugenzi 6, mameneja 5 wasimamishwa kazi. Habari nyingine nasema mapya Mtanzania aliyewekwa rehani kwa unga Pakistan, na Rais Magufuli afichua wizi wa bilioni 60. Paul Makonda, mashoga wanataka kuniangamiza. Tusime yaendelea kutia fora matokeo kidato cha 6. Na katika gazeti la Habari Leo, vigogo 12 NSSF watumbuliwa. Na habari nyingine anasema Magufuli aitwisha mzigo polisi, aagiza walioiba mabilioni ya fedha za sare za jeshi wakamatwe, ataka watumishi wasio polisi warejeshwe idara kuu utumishi. Habari nyingine anasema mkutano mkuu wa CCM sio wa kupokezana vijiti. Na katika gazeti la Nipashe, wakurugenzi wote watumbuliwa NSSF, yumo Magori aliyekuwa TFF na Friends of Simba. Habari nyingine, Magufuli afichua ufisadi wa bilioni 60 jeshi la polisi. Kinana atimka rasmi CCM na CUF yamjia juu IGP Mangu. Kupata ujaji mahakama kuu kwa jasho. Bavicha wabanwa mpaka gesti Dodoma. Na tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, Magufuli anusa ufisadi polisi ni utatanisho mabilioni ya ununuzi wa sare. Jaji kushughulikia mgogoro wa ardhi wa robo karne, na Dr. Shein azindua kamati ya madawati. SMZ ya tafakari kodi za SMT. Na habari nyingine ikisema Tusime yaendelea kufanya vizuri matokeo kidato cha 6. Uhuru na ng'atuka. JPM aagiza raia waondolewe jeshi la polisi, polisi jamii wakalia kuti kavu. Kamanda Sirro awaonya wasiotaka ulinzi shirikishi, na Sendeka mgombea wenyekiti CCM lazima apate nusu ya kura. Tukiangalia gazeti la Daily News kwa upande wake lina habari kubwa, anasema raia katika jeshi la polisi kuondolewa kupangiwa kazi zingine. JPM azungumzia kodi ya ongezeko la thamani VAT katika utalii na usafirishaji wa mizigo. NSSF yasimamisha wakurugenzi 6 na mameneja 5. Gazeti la The Guardian ya imefichuliwa namna bilioni 60 zilivyofujwa kutoka serikalini ndani ya siku 7. Habari nyingine, maafisa wakuu NSSF wasimamishwa kwa tuhuma za ubadhilifu. CCM ipo tayari kwa mabadiliko ya uongozi chini ya fagio la mwenyekiti mpya. Na sasa tuangalie habari za michezo. Tukianza na gazeti la The Guardian ambalo lina habari kubwa inayosema kuto kushinda kwa Yanga kwa zidi kuiweka pabaya.
Na mafunzo ya FIA kuwanufaisha washindani wa mbio za magari. Katika ukurasa wa michezo, gazeti la Daily News, Yanga yatawala hafla ya wachezaji bora, na dereva wa mbio za magari wa Afrika Kusini afariki akipanda mlima Kilimanjaro, na Benki Kuu ya Tanzania Mwanza ndiyo mabingwa mchezo wa volleyball. Gazeti la Uhuru, Mwigulu azionya Simba Yanga Sports Club, Demba Ba avunjika. Tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, mafunzo kivumbi zaanza vibaya ligi kuu Zanzibar, Abdul mchezaji bora bara, sababu za kudorora Zenji Flava za tajwa. Gazeti la Nipashe, Pluijm achekelea Mazembe kubanwa, mdachi huyo anasisitiza kuwa bado hakuna timu yenye uhakika wa kusonga mbele kwenye kundi A kutokana na ushindani uliopo. Kilichompa tuzo Juma Abdul VPL hadharani. Gazeti la Habari Leo, timu ligi kuu kupungua, Yanga yatawala tuzo za ligi kuu, Simba Sports Club ya kata tamaa kwa Mavugo, na kocha aponda Pogba kwenda United. Gazeti la Mtanzania, Hans Pluijm aitega Yanga. Na tukiangalia gazeti la Raia Tanzania, Mwigulu Nchemba awachana mashabiki wa Simba kiaina, TP Mazembe yaibana Bejaia nyumbani, Juma Abdul mwanasoka bora. Gazeti la Jambo Leo, sare ya Mazembe Bejaia yaiamsha Yanga, Simba kula sahani moja na Mavugo, Nchemba ni aibu kushangilia timu ngeni. Katika gazeti la Tanzania Daima, Simba Yanga za mliza Mwigulu, Nyenzi ajiweka pembeni Jangwani, Yanga kuifuata Medeama Julai 22. Gazeti la Majira, Mazembe yaipa pumzi Yanga, Abdul kujituma kumenifanya niwe bora, Nchemba ataka uzalendo michezoni. Gazeti la Bingwa lina habari inayosema Tambwe ajibu siri nzito, Juma Abdul amvuta Shabalala, Simba wapigwa butwa, Omog afungua ukurasa wa kwanza, Juma Kaseja arejeshwa Simba Sports Club, Mwameja Machinga wawaliza watu da. Gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma, wamekwama Arsenal wakwama.